Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wakati wengine wanasherehekea wakiwa na wapenzi wao ambao wapo nao katika mahusiano ya kimapenzi, kwa upande wa mwanadada Rubaina, huyu ni ex wa Haji Manara. Yeye bwana amesherehekea Valentine kiutofauti kidogo. Yeye amesherehekea siku hii ya Valentine akiwa na mwanaye ambaye ni GSM, manake ni Gharibu Sande Manara. Huyu ni mtoto ambaye amezaa na Haji Manara, au sio? Yeah. Yeye Rubaina ameposti picha akiwa na mwanaye, alafu anakuja na kusema kwamba "I never thought this day will come, but I have to say I'm proud to be your parent. I never thought this day will come, but I have to say I'm proud to be your parent. Thank you God for having given a child so compassionately and so powerful that he is able to conquer his problems and be who he is today." Anasema happy birthday my son. So manake kumbe siku ya leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya huyu mtoto wake, mtoto wa Rubaina pamoja na Haji Manara, au sio? Kwa hiyo leo ni siku ya Valentine, lakini pia ni siku ya kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya huyu Mama Beto. Akaja akasema happy birthday. Yakaja akasema chanzo cha wewe kuachana na Manara ni hiyo chata ulioamua kumbambikia Manara. Eti chanzo cha wewe kuachana na Manara na hiyo chata ulioamua kumbambikizia Manara. Rubaina akaja akasema mpuzi mmoja, don't try me kuhusu familia yangu, stupid. Akaja akasema happy birthday mtoto mzuri, Mungu amtunze vyema, kwa sababu kwamba Manara kiti chako wamekuachia, kwamba Manara kiti chako wamekuachia, hakuna wa kukalia. Anasema nyie, hii picha ina maana kubwa sana ise. Akaja akasema pia kwamba umewaza kama nilivyowaza mimi, kwa sababu kwamba mimi huwa najiuliza hawa watoto hawazuri wazuri wote Haji Manara kaishawaacha, huwa wanamkosea nini kikubwa? Yakaja akasema pia kwamba umewaza kama mimi aise, kiti cha baba iko. Yakaja akasema Manara ndio huwa anaachwaga bwana, sio yeye ndo anaacha, kwa sababu kwamba wao ndo huwa wanamwacha Manara, kwa sababu kwamba ila watu bwana, mngelikuwa mnafikiria hivyo na shule sahihi Tanzania, kungekuwa amani tu, hasa kwamba maana kungekuwa na viongozi wakubwa walai. Yeye akaja akasema pia kwamba nimewaza kama mimi, umewaza kama mimi nilivyowaza, kwa sababu nimejikuta nalia hii comment. Umewaza nini? Umeona mbali sana, una akili kubwa sana. Ruby kasmile kamshika mtoto wa kiume wa Kiafrika, malaika asiyeelewa kitu duniani. Na sasa kiti kiko wazi, hakuna baba pembeni. Anasema kwamba hakuna baba pembeni kwenye pembe kuu nne za dunia. Ya Rabi, tupe ujasiri, tulee watoto wetu katika maadili na watetee Baba wa mbinguni, wasimamie imara na hakika waheshimishe kitaifa na kimataifa watoto wetu ambao wanalelewa na mzazi mmoja bila anasema kwamba bila sababu, kwamba kwa sababu mbalimbali. Mungu kawe hakimu wa kweli katika maisha yao, na hakika wewe ni baba, kama jinsi ambavyo hukuwaacha wana wa Israeli. Babu, usiache uzao wa mwanamke yeyote ambaye ana empty chair pembeni, kama jinsi Ruby alivyoweka hiyo picha. So manake hapa okay, sawa, wameitafasiri hii picha kwamba Ruby amekaa pembeni, alafu kiti manake hapo alikuwa anapaswa akae baba. Kwamba Manara kiti chako wamekuachia, hakuna wa kukikalia. Nyie, hii picha ina maana kubwa sana. Okay, sawa.
Yakaja akasema kwamba dada asojua maana usimpe maana, umemaanisha. Yakaja sasa kwamba happy birthday kaka, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii ni kwa watu ambao wana akili kubwa, wale my intelligent. Anasema kwamba the empty chair marks the absence of the father. Anasema kwamba my God keep you safe. So yes. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema da, hata mimi aisee ndo umenifunua macho, kwa sababu kwamba hakika hata mimi sikuwa nimeelewa hicho kiti kuachwa wazi kina maana gani. Yakaja akasema pia kwamba she is a strong woman. Yakaja akasema pia kwamba huyo kijana mdogo atakuwa na atakuwa mwanaume. Yakaja akasema kwamba happy birthday mama, nakupenda mashalavu huyo. Yakaja akasema kwamba happy birthday mai mdogo mai kichuna. Okay, kwa sababu kwamba kipenzi changu Mungu akutunzie mwanao vyema, happy birthday kwako. Kwa sababu kwamba nakupenda sana mai wee, Mungu akukuzie, ukawe kichwa na sio mkia, akimpendeza Mwenyezi Mungu na wanadamu. Kwa sababu kwamba happy birthday Uncle G. Mungu azidi kumkuza anko wetu akiwa na afya nzuri na baraka tele inshallah. Sema kwamba tunawapenda sana. Akaja akasema gharibu wangu, sasa kwamba Mungu akutunze bwana mdogo. Okay. Kwa sababu kwamba sorry, nimewaza mbali sana. Yaani nimewaza hapo kwenye kiti angekaa Manara akiwa amevaa suti yake nyeusi, ameshika fimbo na ile miwani yake na kofia, hakika ingekuwa poa sana. Yaani huyu Manara bwana sijui anataka kugundua nini kwenye hizo nyuchi za wanawake.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.